Kwa ujumla, kama mashirika ya utetezi wa haki za binadamu tunasikitishwa kwa kilichotokea au kilichomkuta wakili mkongwe ndugu wakili advocate Mpale Mpoki ambaye ni wakili wa muda mrefu ambaye amefanya kazi zaidi ya miaka 32 katika hali ya utetezi wa haki za binadamu kupitia mahakama. Ni wakili wachache sana ambao ni wakongwe ambao bado wanathamini kutetea haki za Watanzania kupitia njia za mahakama. Kitendo cha kumfungia wakili akiwa katika kazi zake za kumtetea mteja wake ni kitendo ambacho kinarudisha nyuma hari na majukumu ya wakili kwa wateja wao. Tunafahamu kabisa kwamba wakili ana haki na ana wajibu wa kumwakilisha mteja wake katika michakato yote ya utetezi wa mtu anapokuwa katika vyombo vya haki. Sasa kitendo cha kumzuia kwamba wakili asifanye kazi yake, maana yake ni kwamba yule mtu mteja wake atakwenda kukosa huduma ile ya kutetewa anapokuwa katika kesi yake, kwa sababu kesi bado ya mtuhumiwa inahitaji kuendelea mbele katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tunadhani viongozi wetu wanapokuwa katika nafasi za maamuzi kama hizo wajaribu kuangalia namna gani wanaweza wakatumia nafasi zao walizonao kulinda haki za Watanzania kuwakilishwa katika vyombo vya haki, lakini pia kulinda haki za mawakili kufanya kazi zao za utetezi pale wanapopata majukumu ya kuwawakilisha watu katika vyombo vya haki. Tunafahamu watetezi ambao wanafanya kazi kama mawakili wa haki za binadamu, kwa asilimia kubwa watu wengi hawafurahii wakifanya hizo kazi. Watu wengi hawaoni kwamba kazi zinazofanyika ni za msingi kwa jamii, lakini hao wachache ambao wamejitolea kufanya kazi hizo lazima tusimame nao, lazima tuwatetee. Kwa hiyo tunashauri kamati iliyofanya maamuzi ione namna ya kurejea maamuzi yake na wakili wetu Mpale Mpoki aweze kurudishiwa nafasi yake na ya kuweza kuendelea kuwa wakili, lakini pia kuendelea kufanya kazi za uwakili, lakini pia kuendelea kumwakilisha mteja wake ambaye amekuwa akimwakilisha katika kamati hiyo.